Mtazamaji, karibu sana na shukran kwa kuendelea kutazama. Sasa tunazamia sehemu inayofahamika kama Jukwaa la Afya. Leo ikiwa nimemshikia zamu mwenzangu Mwanahamisi Hamadi, lakini tunao wageni ambao wamekubali kuja kuwa pamoja nasi kutuarifu kuhusiana na tamthilia ya maisha yao, hasa kufuatia kupatana na ugonjwa wa saratani ya matiti na vile vile pia kuwa na daktari ambaye atatusaidia kuelewa ugonjwa huu kwa makini zaidi. Tunaye Bi Rachel Kariuki ambaye aliugua ugonjwa huu wa saratani ya titi, vile vile Sara Wangoi ambaye pia aliugua ugonjwa wa saratani ya titi, na vile vile Daktari Delki Wanda ambaye ni mtaalam wa matibabu ya saratani. Mwezi Oktoba huwa ni mwezi ambao tunaadhimisha wakati wa kuweza kuzungumzia na kutoa mikakati na hatua ambazo zimepigwa katika kutafuta matibabu na vile vile kuelimisha au kuhamasisha umma hususan wanawake kwa waume kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani ya matiti. Asanteni sana kwa kuja studio, lakini nafikiri vyema tuanzie na tamthilia zenu. Sara, najua tumekutana kitambo sana. Nafikiri miaka zaidi ya 6-7 hivi, mtaani Dandora.
Ndio.
Tueleze kwa wananchi wasiokufahamu, unatokea sehemu gani, unafanya nini na vipi uliweza kugundua unaugua ugonjwa wa saratani?
Kwa majina naitwa Sara Wangoi, mimi ni mwathiriwa wa saratani. Niligundulika niko na hii ugonjwa 2015, niko na miaka 8, but bado naendelea na matibabu. Nimekuwa na recurrence hapa na pale. Nimetoka mtaani Dandora na ningependa kuwasalimu wote wenye wananitazama. Mjambo.
Najua, asante sana, na najua umeshiriki masuala ya uhamasisho haswa kwa wanawake wenzako na wasichana na kadhalika. Lakini tupe habari ya mwanzo wewe kufahamu ugonjwa huu, ulikuwa wapi, ulikuwa unafanya nini, na ni kitu ulifahamu ama uligundua kama wengine ambao pengine kwa bahati mbaya hushtukia ugonjwa huu tayari ushafika mwilini?
Kwangu sikuwahi jua ati naweza kuwa mwathiriwa wa siku moja, lakini venye nilisikia uvimbe, mi nilikuwa nadhania narudi kasichana. Saa nilikuwa nafurahi, sivai bra, tumatiti tumesimama vizuri saa 6. Nilikuwa nafurahia sana, lakini sikuwa najua nafurahia ugonjwa. Ndio nikaenda nikaambiwa niende nitolewe kanyama, wajue ni uvimbe gani hiyo, juu matiti zilikuwa zimesimama kabisa.
Kulikuwa na maumivu ya aina yoyote, kubadilika kwa maumbile ama?
Hakuna maumivu, rangi ilikuwa imebadilika kidogo, ngozi ilikuwa pinkish na ilikuwa ngumu kabisa, firm. Sasa hata huvai bra. Mimi nilikuwa nafurahia. Lakini baadaye ndio nikakuja nikajua ilikuwa saratani stage 3.
Naam. Katika hali hiyo ina maana kwamba pengine ulikuwa hujajifahamisha zaidi kuhusiana na ugonjwa wa saratani.
Sikuwa na ufahamu wowote, sikukuwa na any knowledge ya ati naweza kuwa mwathiriwa, juu kwetu hakuna mtu ameshaigonjeka saratani ya matiti. Kwa familia mzima, pande ya baba, pande ya mama, hakuna mtu ameshaiathirika hii ugonjwa. Sasa nilikuwa najua tu iwezi nishika.
Naam. Kwa wagonjwa wengi ambao tumezungumza nao wanawake na kuwahoji hata katika taarifa zetu, mara nyingi huwa ni tatizo katika ile kugunduliwa, wakati unapogunduliwa na wakati ambapo unapata ama kuanza matibabu. Sijui kwako wewe imekuwa namna gani? Ilikuwa rahisi kwanza kwa sababu ya ukosefu wa madaktari wa kutosha kuweza kugundua, kwa sababu utakwenda hospitalini na si mtaalamu wa saratani ambaye atakukagua wa kwanza, itakuwa pengine ni mhudumu ama daktari aina tofauti.
Ni ukweli.
Na katika kuchagua vipimo, kuangalia vipimo, hata kufanyia upasuaji, kutoa sampuli ambazo zitakaguliwa, inachukua muda mrefu. Kwa kweli ilikuwa rahisi moja kwa moja kugundua ni saratani ama ilichukua muda mrefu
Ilichukua muda mrefu juu nilikuwa natibiwa KNH na line huko ni kubwa, wagonjwa ni wengi, so unaambiwa uende nyumbani utapigiwa simu after kujulikana uko na hiyo uvimbe. After kujulikana uko na uvimbe, yani ile knowledge ya kujifanya self exam, kujiangalia binafsi ilikuwa hatujafahamishwa, hatujahamasishwa kwa mtaa.
kujikagua wewe mwenyewe? Naam. Sasa tuseme, kabla sijakwenda kwa Kerecho, swali langu la mwisho kwa sasa, tuseme wakati umefika hospitalini umeona mabadiliko katika titi lako, daktari alichukua muda gani ama ilichukua muda gani hasa wewe kufahamishwa kwamba ni saratani? Ilichukua mwezi mmoja, miezi miwili, siku chache?
Ilikaa mwaka mzima. Na ilichukua mwaka mzima kwa sababu ya hiyo laini. Kitambo nifanywe biopsy.
Hiyo kutolewa hako kanyama.
Naam. Daktari, nafikiri umemsikia. Nafikiri kuna maswali hapo mawili matatu nataka nifululiza nayo kwa sababu ya muda. Kwa sababu ikiwa inachukua muda wa mwaka mzima, ina maana kwamba ugonjwa unazidi kuenea. Nitakuja kwako, lakini kwanza tupate tamthilia kutoka kwake Bi Recho. Na wewe pia, hali ilikuwa namna gani? Uligundua una saratani wakati gani? Ulikuwa unafanya kitu gani? Je, ulijua ni saratani moja kwa moja ama ilikuwa namna gani?
Asante sana Nimrod Taabu kwa hilo swali. Mimi kugundua kwangu niligundua kama nimekaa sana, kwa sababu nilikuwa natoa msichana wangu hospitali Kenyatta, alikuwa anatibiwa Kenyatta.
Ilikuwa mwaka gani pengine?
Ilikuwa 2020 tarehe 19 mwezi wa 10 tukapata ajali tukitoka hospitalini pale Muthaiga. So tulipopata ajali, daktari wa mtoto wangu alikuwa ameniandikia kurudi tarehe 19 Januari 2021 na nilikuwa nimeandikiwa MRI. Sasa wakati nilipata hiyo ajali sikuenda hospitali kesho yake, manake niligongwa kichwa na nikagongwa hii titi ya left. Nilienda date 21 hospitali huko Mathare na nikaweza kuelezea daktari wangu mwenye nilikuta, akanituma picha ya roho na ya kichwa. So nilipoendelea, wakati nilienda nikapigwa hizo picha, niliweza kumpelekea na akaendelea kusema kuna madawa ambayo aliniandikia niendelee kumeza.
Na picha unamaanisha x-ray ama CT scan?
Nilimaanisha, okay, niliambiwa nipige CT scan ya kichwa na picha inaitwa echo ya roho. Sasa hiyo ilikuwa tu upande wa matibabu ya kugongwa na gari. Sasa bado sijajua niko na saratani na sijasikia chochote, ile ile tu.
Na hujasikia maumivu mengine yote isipokuwa tu yale ya ajali?
So nilipoendelea tu kukaa, nikaanza kupoteza memory, sikumbuki hivyo. Sasa titi langu hili lenye liligongwa likaanza kumea katiti kadogo hivi ndani yake. Yaani ni kama msichana mdogo venye anamea titi inakuja ikiwa kubwa. So yangu ilimea ndani. Sasa kakakuja tu kakikua kakubwa kakikua kakubwa.
Na je, ulikuwa unahisi ni kitu ambacho unaweza kukifikia na vidole unaweza kukifikia?
Nilikuwa naisikia. Nilikuwa naisikia, nafinya nasikia imekuwa kubwa hivyo hivyo mpaka sasa ikakuja ikakuwa kubwa ikakuwa kubwa kote.
Na.
Shida kubwa ilikuwa nikienda hospitali na naandika kwa mkono, titi yangu imekuwa kubwa. Nikifika tutaongea na daktari kuhusu kichwa vile hizi dawa zenye na meza vile iko, na nasahau narudi nyumbani.
Kwa hivyo unasahau kumkumbusha kwamba una
Nasahau kumkumbusha. Naenda kaa nimeandika karatasi na kashika tu hivi na kifungu napenda kuweka hapa. So nikienda naona na daktari wangu namuelezea vile nasikia. Nikifika nyumbani nifungue mlango niweke nini chini ndio nitakumbuka sikumwambia. Ilibidi huyo huyo msichana anaitwa Beth, nikamwambia leo usiende shule kwa sababu hii titi yangu inaenda ikikua ni kimawe sasa. Ukae tu ukinipigia simu.
muda gani toka ulipotoka wakati huo ajali imetokea mpaka sasa unasikia uvimbe umekuwa
Miezi mitatu sasa, miezi mitatu. Haya, sasa nikamwambia usiende shuleni, nataka ukae nyumbani ukae ukinipigia simu kama nitakuwa nimeingia kwa daktari nikumbuke. Nilipoingia kwa daktari alinipigia mara nyingi kabla sijaingia. So kuingia kwa daktari, huyo daktari alikuwa Mjerumani, ni shosho pale Mathare hospitali inaitwa Muradi. Nikaelezea huyo sister mwenye alikuwa anamwambia na Kisungu, mi uvimbe yangu sasa ilikuja kavimba hadi hapa hivi.
kwenye kwapa?
Ngai sasa tonsils. So nikijaribu kuambia yule madam niko na tonsils hapa, akanikelelesha akaniambia hakuna tonsils zinakuanga hapa. So huyo daktari alinifinya finya hivi, akanipea room number, akaniambia niende room number 9. Na mimi nikamwambia hii ya tonsils. Sasa akashikashika. Nikasikia akianza kusema ati I cannot say it is cancer but it's look like. So mimi nilisikia tu yani kijoto kenye si ya kawaida. Na nikaanza kusema kwa moyo moyo, shindwe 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 shetani. Nilisema tu hivyo tu kimoyo moyo. Nilipopelekwa hapo nilifanyiwa ultrasound. Ikaonyesha niko na uvimbe. Nikaandikiwa barua ya kwenda Mama Lucy. Nikawaambia waniandikie barua ya kwenda Kenyatta, wakasema hapana. Nilipoandikiwa barua ya kwenda Mama Lucy, juu daktari alisema anaona ni kama kansa lakini hatasema ni kansa. Mimi nilienda nikachukua barua yangu juu sikutaka bado mtoto wangu aisome juu bado pia yeye ni mgonjwa. Na hadi wa leo sijaijua alikuwa amegonjekaje. Mwili yake inaenda tu ikiisha tu. Nenda nikaweka hizo makaratasi kwa sanduku, nikapigia kazini yangu anaitwa Irongo, nikamwambia nimeandikiwa barua ya kwenda, nimepewa referral ya kwenda Mama Lucy. So mimi sitaki kusikia stori zenye daktari wanafikiria kuniambia. Sikumwambia nilisikia huyo daktari akisema hivyo. Niliweka hizo makaratasi kwa sanduku na nilikuwa nauza switi na kupima watu kilo na kuuza nini na kuuza zitops. Nienda nikaweka, sasa nikasema tu nitafute pesa za NHIF. Nikaendelea tu hivyo hivyo hivyo. Nikapata pesa za NHIF, nikaenda nikalipa.
Sasa nikachukua barua yangu mimi nikajipeleka wapi? Kenyatta.
Kwa hivyo hukuenda Mama Lucy.
Sikuenda Mama Lucy, nikajipeleka Kenyatta. Kenyatta wakaniambia kwa nini umekuja pande hii? Nikaambia tu nimependa tu kukuja huku juu mtoto wangu pia anatibiwa huku. Wakasema ni sawa. Sasa si mimi nikatumwa room number 20, nitumwa Kenyatta room number 24. Nikapewa karatasi kwenda room number 24, nikaambiwa niende nifungue faili. Sasa nikapewa hiyo karatasi ya kwenda kufungua faili. Nikaenda penye nilitumwa room number 19, nikapewa hiyo, nikapeana hiyo karatasi, wakaingia kwa NHIF yangu wakatoa hiyo nini, wakaniambia nimefungua. So mimi sikupewa hiyo faili, nilipewa tu karatasi nikarudisha huko. Kurudisha huko nikaambiwa nirudi Wednesday. So sasa pale unazidi kwenda.
Kwa hivyo muda bado unazidi kuyoyoma
Hiyo Wednesday kufika bado nikaenda nikaambiwa niende nifanyiwe kitu inaitwa mammogram. Na juu hii titi ilikuwa imeanza kuwa kubwa sana, nikakaa nikafikiria, nikaona hii kitu itaendelea zaidi na itazambaa. So nilijituma. Before nikuje Kenyatta, mtoto wangu alikuwa amelazwa huko North Kinangop. Mimi nikasema acha nijitume huko, na nikajituma huko.
kwenda
Wakati sababu sasa huko at least kuna ile haraka kiasi. Wakati nilienda huko wakaniandikia nifanye ultrasound, nikaifanya. Daktari akaniambia tu hii kitu imefura kwa muda gani? Nikamwambia ni ajali nilipata. Akaniambia na vile ulipata ajali ilikaa ikafura kwa muda gani? Nikamwambia baada ya miezi 3. Akasema sasa kama ni ajali ingefura tu saa hiyo hiyo tu. Kwa hivyo hii si nini, nimekutuma uende ufanyiwe nini picha inaitwa mammogram. Pia akaniandikia, na unaona Kenyatta ameniandikia. Na nikapewa date the same za kurudi huko na hiyo mammogram ndio ikakuwa ya huku sasa Kenyatta kwa ile mwezi yenye nilikuwa nimeandikiwa. Mimi nikarudi nyumbani. Nikaulizia hiyo mammogram ni pesa ngapi, nikakuwa inalipishwa pesa mingi. Nikarudi nikaenda Kenyatta nikakuta iko huko. Sasa wale madaktari wenye walinifanya hiyo mammogram pia niliona ni kama kweli nimegonjeka kansa, lakini wakuniambia. Wakanipima, wakaanza kuniambia, wakaniambia tu enda lipa 2500. Mimi nikaenda nikalipa. Kukuja ndio wakaambiana wakiwa wawili hapo, wa si hata tungemwangalia matiti yake sasa hii tutafanyaje na ashalipa. Alafu nikawauliza tu kuna nini? Juu sasa hiyo si nimeshatoa nguo. Wakasema hii titi yako ni imefura sana, haiwezi shikwa kwa hiyo mashine. Juu mammogram ni kimashini unaingishwa tu, titi inaingishwa ndani inafinywa.
unaingizwa ndani
Mimi nikawaambia nitavumilia. Hayo. Wakati walimaliza kunipiga hiyo picha wakaniambia unatibiwa wapi? Juu mimi niliwapatia makaratasi ya North Kinangop. Nikamwambia nilienda North Kinangop juu nilikuja hapa nikaona nimewekwa mbali. Wakasema hapana, hebu rudi hapa hapa. Usiende na huko kwenye unaenda, rudi wapi? Rudi hapa hapa. So kuna akili fulani iliniingia, kuna mtu fulani ambaye rafiki yangu dada yake aligonjeka kansa na akaenda, sikukuwa mimi mgonjwa, alienda private na akaanzishwa kemo bila mafunzo. So alishtuka vile nywele ilianza kutoka akakufa. So venye waliniambia nirudi hapo hapo, hiyo kitu wakati nilikumbuka mimi nikarudi wapi? Kenyatta. Ile siku yenye nilikuwa niende sasa kupeleka hiyo picha huko North Kinangop, Uhuru akaweka road block kwa ati hakuna watu kutembea, ilikuwa wakati ya corona.
wakati wa COVID
So mimi nikakuwa sasa nakuja wapi Kenyatta juu siku ziko pale. Nini siku zilikuwa zimefanana. Nilipoenda hapo Kenyatta niliongezewa tena. Wakaangalia wakasema nifanywe CT scan ya kifua na nitolewe kanyama, ambapo ilikuwa ngumu sana kwangu kuweza kufaulu kufanya hizo vitu. CT scan niliambiwa nilipe kwanza tena mwaka mzima NHIF, pesa ambazo zilikuwa na shida sana kupata, na hako kanyama bado kalikuwa kanatolewa na pesa mingi. So mimi nilipoandikiwa na daktari niende pale nikafanyiwe hesabu, huyo madamu wakati alianza kunini, anaitwa Madam Kamimo, wakati alianza kunihesabia au 1200 sijui 1500, mimi nilifanya tu, nilipiga tu nduru, nikichukua makaratasi zangu nikamwambia tu achia hapo, ile siku nitapata nitakuja.
pesa.
Mimi nikasanya sanya vijikaratasi, tunakuanga na kibasha.
Na wakati huo yote yanafanyika, je, kwenye akili zako ulikuwa umekubali kwamba huenda ikawa saratani kabla hata kupewa ripoti kamili, ama ulikuwa katika ile hali ambayo wagonjwa wengi wanajikuta nayo kwamba sijikubali, sikubali kwa sababu huu ugonjwa haustahili kuwa na mimi?
Sikujikubali. Sikukubali kwa sababu mimi nilipata ajali. Hiyo ndio nilikuwa na stiki naye. Mimi nimepata ajali, na katika ile maswali daktari ananiuliza, alikuwa anaulizia sana. Alikuwa anauliza kama kwetu kuna mtu ameshaikuwa na ugonjwa wa saratani. Nilikuwa jibu langu ni hapana. Kila kitu daktari akiniambia kuhusu ugonjwa wa saratani nilikuwa nasema hata kama iko, namwambia hapana.
Kwa sababu sikukuwa nataka kuambiwa niko nayo na mimi niligongwa na gari.
Tueleze hiyo siku ambayo sasa hatimaye unapewa habari kwamba, kwa kifupi tu kabla tuende mapumzikoni, sasa ile siku tu ambayo unapata habari kwamba sasa ni saratani ilikuwa namna gani?
Kitu cha kwanza daktari wakati nilienda nikasomewa hivyo, tunatumango room number 20, number 5. Hiyo room number 5 unakuta wale ambao wanatufanyia counseling. Nilikuta Wilson Mosbey na wakakuwa na Mr. Jenga. Nilipoingia pale, unajua kuna kibasha kingine bado unapewango kifaili. Jenga akaniuliza aje, daktari amesemaje? Nikamwambia daktari amesema nifanye CT scan na huenda ikawa, lakini hakusema niko na kansa. Akaniambia hata Beth Mugo alikuwa na saratani lakini alipona. Mosbey akaniambia Rachel, kansa sio hukumu ya kifo. Nikamuuliza kwa hivyo niko na kansa? Akasema hapana. Mimi sasa nikaenda home. Sasa huyo Mosbey ndiye alinialika kwa support group pale Linak. Sasa Dr. Ng'ang'a yangu ili nini tu, niliambiwa tu kama tuko kwa umati kwa wale watu ambao walikuwa wanafunzwa vile watakuwa wakipewa kemo. Kwa hivyo hata mimi nilikuwa naenda kuambiwa niko nayo nikifunzwa.
Wakati kwa kikundi. Zuia hapo Rachel, nitakuja kwa manake daktari, kuna maswali yamezuka hapo, nataka nimuulize aweze kutuarifu. Mtazamaji, tunakwenda mapumzikoni. Tumesikiza tamthilia za Sara na vile vile Bi Rachel kuhusiana na kupatana na ugonjwa huu wa saratani ama kuanza kupata ugonjwa na uvimbe katika titi. Tutarudi na mengi zaidi mtazamaji, na pia ikiwa una swali unataka kuuliza, tumia X yetu, sema na Citizen bila shaka, na vile vile Citizen TV. Tutakuwa ni wenye kuangalia baadhi ya maswali na jumbe zenu na kuwapasha wenzetu kuweza kupata majibu. Tunarejea hivi punde.